Mtu mmoja ameaga dunia huku wengine kadhaa wakiugua maradhi ya homa ya ini yaani Hepatitis B katika kijiji cha Kamneru, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma. Madaktari wanasema mikakati ya kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa huo imeanzishwa na wenyeji watapata huduma hiyo hivi karibuni. Wakazi wa kijiji cha Kamneru, eneo bunge la Mlima Elgon, wamekuwa na wasiwasi baada ya mlipuko wa ugonjwa wa homa ya ini ambao umemwangamiza mwanamke mwenye umri wa makamo. Watu wengine 22 kutoka vijiji jirani wamepatikana na virusi hivyo.
Kuna mgonjwa ambaye aliugua tangu mwezi wa 4, aliletwa kutoka Uganda akaugua ugonjwa ambao madaktari walimpima na ikajulikana ya kuwa ni ugonjwa ambao unaitwa Hepatitis B, na tangu mwezi wa 4 aliugua akitapika damu na pia akiendesha damu. Kuna mwalimu mmoja amepatikana na huo ugonjwa pamoja na mke wake.
Hili ugonjwa tangu igunduliwe, tumekuwa na hofu shuleni, kanisani, hata kusafiri ni shida.
For modes of transmission, hepatitis A is transmitted by eating dirty food, hepatitis A and E. Fecal oral, we usually call it fecal oral transmission. Then B and C and D. D cannot survive on its own. D survives with B. So B and C and D, they are transmitted sexually, sometimes by blood transfusion and direct contact. Direct contact, it's like you can be in contact. Kwa mfano kama unakaa na mgonjwa, unamuosha kila wakati, hiyo uchafu ama sweat you can get, lakini sio salamu kwa salamu tu.